Gamondi wa Young Africans ameondoshwa katika kikosi hicho na kuweza kwenda kutafuta changamoto nyingine. Sasa leo niko na mashabiki hapa kwa ajili ya kuzungumza. Bwana, mambo vipi?
Eh bwana, poa blaza.
Uko vizuri?
Niko fresh.
Bwana, Miguel Gamondi ameondoka pale Young Africans. Unadhani athari zipi ambazo timu taipata kuondoka kwa Miguel Gamondi?
Kwa majina kwanza naitwa Hamza Usmani kutoka Kibaha Kongowe, maeneo ya Complex. Mimi ni dereva bodaboda. Kwa athari ya Yanga kwa sasa hivi ninavyoona, huyu kocha mpya alioingia, kutakuwa na mushkeli kwa wachezaji kutokana na wachezaji watakuwa hawajui, na pia kikosi cha kupata kikosi cha kwanza pia kwake itakuwa mtihani. Kwa hiyo nahisi Yanga wanapokwenda kwa msimu huu wanaweza wakaenda kwa kusuasua, kwa sababu kocha mpya na wachezaji kwake ni wapya, kwa hiyo inaweza ikamsumbua, lakini kama atakwenda na falsafa za Gamondi basi wanaweza wakafanikiwa.
Umesema inawezekana wakaenda kwa kusuasua. Una maana gani kusema hivyo?
Kwa sababu huyu kocha ni mpya na mazingira bado hajazoea ligi ya Tanzania, na wachezaji pia kwake atakopo ni wapya, japo atakuwa kawafuatilia, lakini sio kwa ukubwa huo, kwa sababu wachezaji watamchanganya, kwa sababu ana wachezaji wengi Yanga. Kwa hiyo asipokuwa na falsafa za Gamondi, basi mimi nahisi watamsumbua wachezaji.
Okay, kwa hiyo wewe unaamini kwamba labda falsafa za Gamondi alizokuwa nazo kwamba ndizo ambazo zilikuwa zinaisaidia Young Africans kushinda au ilikuwa ni bidii ya kila mchezaji uwanjani?
Kiukweli mwanzoni ilikuwa ni falsafa ya Gamondi, lakini kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu kulikuwa kuna suasua sana kwenye eneo la ushambuliaji, kwa sababu alikuwa anachezesha viungo msimu uliopita wakawa wanashinda magoli mengi, lakini sasa hivi kasajili mastriker, lakini imekuwa ni changamoto. Je, na kocha huyu alioingia sasa hivi hatuwezi kujua atatumia mawinga sana au viungo washambuliaji, kutokana hatujajua falsafa zake, lakini ngoja tumuone. Lakini kwa mimi ninavyoona, naona kama atasuasua kutokana na wachezaji atakapo ni wengi wazuri, ajue ampange nani.
Pengine labda watu wanasema Miguel Gamondi yawezekana michezo miwili ambayo amefungwa ya Azam na Tabora United yawezekana ndio ambayo imemuondosha pale Young Africans. Wewe unaamini katika hili?
Ninaweza kuamini kwa sababu hizi timu mbili za Simba na Yanga ni watu wa mafanikio. Umeona, yani wanataka tu mafanikio haraka. Kwa hiyo zile game mbili inaweza kuwa ni athari, kwa sababu haiwezekani ukafungwa na Tabora tena goli tatu ujiulizi na wachezaji unao nje. Umeona, dakika 80 na kuendelea wanaingiza wachezaji wanakuja kupata goli. Unajua kwa dakika zile tano zilizo za mwisho unajua wanakuja kupata goli. Je, angewaingiza kwa dakika 60 labda wangeweza kuchomoa, au la sivyo wangeweza hata ingetoka hata 2-2 2-2. Umeona? Kwa muonekano wangu, lakini ila sijua ni falsafa ya mwalimu mwenyewe alivyoona. Kwa hiyo ndio hivyo.
Wanasema Aziz Ki amechoka, Aziz Ki haonyeshi kiwango ambacho alikuwa nacho. Wewe unatazamaje au unaongeaje kuhusiana na Aziz Ki?
Sawa. Pia ningependa kuongea hilo swala kwa sababu tunamuona Aziz Ki kwenye mitandao sasa hivi, dunia ni kiganjani bwana. Wanamkuta anajirusha na kina Billnass au kina nani. Umeona? Kwa hiyo pia inawezekana ikachangia, ni mtu wa klabu sana kwenye mpira, yani hayupo sana. Kwa hiyo pia inaweza ikachangia. Na hata hivyo kwa ufalme anaojiachia yeye, hata wachezaji wengine watakuwa wanacheza kwa kiwango cha chini kutokana na mwenzao kama hivyo. Umeona?
Okay. Wewe unaamini kwamba Aziz Ki labda kujirusha akiwa anaenda club nini, alafu anasema kwamba mambo ya kiume yale mengi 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 sana. Wewe unadhani kwamba hizi ndio sababu kubwa Aziz Ki sasa hivi hashindi magoli?
Pia inachangia kwa sababu mpira una principle zake na mpira una heshima yake. Kwa hiyo kama hajauheshimu mpira lazima itakuwepo hivyo.
Okay.
Kwa muonekano wangu lakini yeah.
Kocha mpya ambaye amekuja Sead Ramovic amesema yeye hataki wachezaji ambao watakuwa wanaenda kwenye club masuala kujirusha, amesema hayo hataki. Hii itasaidia kwa klabu ya Yanga.
Lakini hii ni Tanzania bwana. Hata kila anaokuja anakuja kwa michango hiyo hiyo na kusema hivyo hivyo. Umeona? Lakini tumwangalie, kila mtu anasema oh hataki falsafa hizo, kila mtu, hakuna kocha atakuja kusema bwana hataki sare na nini, apende sare, unajua. Lakini ngoja tumwangalie na yeye.
Lakini amesema kwamba hahitaji kuona watu wanaenda klabu kunywa pombe, hahitaji kabisa hivyo vitu.
Ngoja tumuone, lakini ndo Tanzania atapewa mabeto.
Kwamba naamini kwamba kocha yeye atatepeta, atakubali kwamba wachezaji waende kujirusha tu.
Ah, Kwa kama kocha atazingatia, basi wachezaji wote walijirusha.
Okay.
Umeona? Lakini kama hatazingatia kama mwenzie ataishia kutimuliwa.
Okay.
Na sisi kama wana Simba tutakuwa tunaona raha sana.
Bwana sasa ngoja kwanza kidogo. Young Africans anaenda kwenye mashindano ya kimataifa, anakutana na Al Hilal na wamemfukuza Gamondi. Hii ina athari gani kwa Yanga?
Kwa sasa hivi mpira wa Tanzania umekuwa sana. Ikifika eneo la kimataifa, mambo ya kimataifa, viongozi wenyewe wanakuwa wanaingilia kati. Umeona, japo kocha yupo lakini viongozi nao wanaingilia kati. Kwa hiyo wanahitaji kufanya zaidi na zaidi na zaidi vizuri. Kwa hiyo tuombe Mungu, tuende wote vizuri, tutangaze nchi yetu.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Bwana, nipo kitaa leo, nipo na mashabiki wa Simba Yanga, tunapiga story hapa kujua ujio wa kocha mpya, lakini kuondoka kwa Gamondi pale Young Africans una athari gani? Bwana, mambo vipi?
Bwana, kama kawaida.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Shabiki wa Simba Yanga?
Oh bwana, mimi Yanga damu.
Wewe Yanga damu.
Kama kawaida.
Kocha ameondoka pale Young Africans, ina athari gani kwa klabu? Au kwa ninyi mmechukuliaje kama mashabiki?
Sisi kama mashabiki kwa sababu hatujui sababu, sisi tupo nje. Lakini sababu zinazozungumzwa za ndani kwamba kocha anaenda klabu na wachezaji, yani anawalea wachezaji katika upumbavu, na sisi tungeangalia wengine kama washabiki, sisi tunaona kama, mimi naona kama ni nidhamu mbovu. Kwa sababu naona Gamondi mara gomana na makocha hivi na hivi, wachezaji ndio hivyo. Kwa hiyo mimi naona tu kama wenyewe wameona kuna makosa mengine ya kwenda klabu sijui na nini, ndio maana tunakuwa kwa dhaifu, na kweli msimu huu tumekuwa dhaifu kweli. Timu haipandi juu, timu inazuia tu. Umeshanaelewa, na ikipanda juu hakuna mafanikio. Hakuna mafanikio. Kwa alivyoondoka labda tukapata chachu nyingine.
Labda wanasema kwamba siku hizi Yanga wanakaziwa ndio maana hamshindi.
Hakuna kukaziwa. Kwani msimu uliopita tulikuwa tukaziwe? Watu walikuwa na bana kama kawaida.
Nasema mlikuwa hawajawafahamu vizuri sasa.
Sasa misimu mitatu tumechukua na hawajatufahamu vipi? Wanatufahamu, sema tu walikuwa yani kama yani ni kwamba timu tu imekuwa inalegalega tu sasa hivi.
Mechi iliyopita ya Tabora United akamwanzisha Dennis Nkane na wakati Shomari Kibwana yupo nje. Mashabiki mmeonekana kulalamika sana kutokana na swala hilo. Wewe vipi hapo?
Kweli watu tumelalamika, Kibwana ana shida gani? Kibwana mtu yule anakiwasha vizuri. Mimi sitaki kusema eti yule mtoto Nkane anacheza ana kiwango kikubwa kuliko Kibwana. Yule Kibwana ni mtu tena mtu na nusu. Sema basi tu kazini kwake kuna kazi, kwa sababu kuna Yao Kouassi pale. Yao Kouassi ni mtu zaidi yake. Si unanielewa? Lakini ile game ilibidi Kibwana acheze. Yule sio wing back. Ile ni winga anacheza mbele. Hata kama alikuwa anacheza huko lakini huko hakuwa afanya mazoezi yale. Kwa hiyo analazimisha kwa nini acheze hii namba? Si sababu ya kucheza Kibwana ni nini? Hatutaki kujua mengi, lakini sasa mbona timu haiperform? Imchezeshe tushinde. Hatujashinda sisi lazima turudi nyuma tuangalie Kibwana shida gani? Lazima swali hiyo. Lakini tunashinda game anacheza Nkana anacheza vizuri. Tusingeuliza.
Kwa hiyo ndio maana mkalalamika sana.
Tunawaka kwa sababu tunafungwa, anacheza ile namba alafu namba inamshinda. Yeye alikuwa chochoro kule, winga kule, mipira yote inapita kwake kule. Mipira yote anapoteza.
Wanasema magoli yote yamepitia kwa Nkane, ni kweli?
Ni kweli. Ni kweli magoli yamepita kule. Kwa sababu ndio chochoro, ushaona mchochoro mtoto mdogo ana pulling ana nini?
Bwana sawa. Tumeona Gamondi alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na faida sana pale Yanga, lakini wanasema kwamba labda nidhamu ndio imekuwa ni mbovu mpaka wakapelekea kumfukuza. Ni kweli unaamini katika hili?
Ni kweli nidhamu mbovu, lakini ile Gamondi ni kocha mzuri. Gamondi ni kocha mzuri, lakini pale kweli kilichomuondoa kwa hilo swala la nidhamu mimi naweka 70%. Nidhamu kweli hana. Kwa mimi sinamuona, tunaangalia mpira wote.
Kwa nini sasa umesema 70% kwa Gamondi?
70% kwenye nidhamu. 70% mimi nimetoa kwenye nidhamu.
Kwa nini sasa?
Lakini sio kwa ubovu kingine chochote sijui. Kwa sababu sisi tunaona kwani mara ngapi Gamondi anagombana na marefa? Anampaka anataka kumpiga taarifa. Angalia game ya Azam. Angalia game ya Tabora. Na game nyingine nyuma nimesahau, lakini ukorofi wake ni mtu wa kuwaka sana, sio mtu ambaye wa kutuliza jambo likapita, lakini jambo likitokea anakuwa na mihemko. Sasa mihemko ile inakuwa ndio unaonekana huna nidhamu, pale kamera zinakuangalia, afu ni mtu mkubwa, inakuwaje sasa?
Pengine tunapomalizia sasa, wewe kuondoka kwa Gamondi, we umefurahia au umeumia kama shabiki?
Mimi kama shabiki nimeumia kweli. Yaani kama ningemwanitoa ushauri, yule bwana alibidi abaki mpaka msimu uishe bana, tufiche madhaifu yake, tumwangalie msimu uishe, tumpe mikoba yake, lakini katikati hivi yao
Au vipi? Basi fresh mwanangu, shukrani sana.
Basi haina noma, karibu Kongowe bwana, tupo hapa complex. Sisi ndio wakali wa complex hapa.
Hamna noma, hamna.
Haina noma, karibu sana.
Fresh.
Poa.
Sasa naona umeongea vitu vya point.